Donald Trump na Kamala Harris wamekutana kwa mara ya kwanza kwenye jukwaa la mdahalo wa urais huko Philadelphia usiku wa Jumanne. Walipeana mikono lakini sio kwa urafiki kabisa. Kwa dakika 90 za patashika, Harris mara kwa mara alimshambulia rais huyo wa zamani kwa mashambulizi binafsi ambayo alimtoa Trump kwenye mstari. Harris amezungumzia mwenendo wa Trump wakati wa ghasia za Capitol na maafisa waliohudumu katika utawala wake, ambapo wamekuwa wakosoaji wa wazi wa kampeni zake mara kwa mara na kumwacha Trump katika hali ngumu. Sehemu kubwa ya mdahalo huu Harris alimwekea mpinzani wake wa chama cha Republican katika mazingira ya kutoa utetezi kuhusu mwenendo wa maoni yake ya zamani. Trump akalazimika kuinua sauti yake mara kwa mara na kutikisa kichwa chake. Wamarekani wanapaswa kwenda kwenye mkutano wa Trump, Harris alisema wakati wa swali la mapema kuhusu uhamiaji. Watu huanza kuondoka kwenye mikutano mapema kutokana na uchovu na kuchoka, alisema pia. Shambulizo hilo ni la wazi lilimkera rais huyo wa zamani, kwani alitumia sehemu kubwa ya jibu lake kwenye mada ya uhamiaji ambayo ni moja eneo lake kuu la nguvu zaidi, kutetea ukubwa wa mikutano yake na kumdharau mikutano ya Harris. Trump alikwenda mbali zaidi hadi katika ripoti iliyokanushwa kwamba wahamiaji wa Haiti katika mji wa Springfield, Ohio walikuwa wakiteka nyara na kula wanyama wa majumbani wa eneo hilo. Iwapo midahalo hiyo ina kushinda na kupoteza, ni mgombea yupi anayetumia vyema masuala ambayo yanampa nguvu na kutetea hoja au kukwepa maeneo yenye udhaifu wake? Jumanne usiku ulikuwa usiku wa makamu wa rais Kamala Harris. Katika mada za uchumi na utoaji mimba zilipojadiliwa, uchunguzi wa maoni ya umma unaonyesha Wamarekani wengi hawajafurahishwa na jinsi utawala wa Biden, ambao Harris ni mwanachama muhimu, ulivyoshughulikia mfumuko wa bei na uchumi. Lakini Harris aligeuza mada hiyo na kuzungumzia ushuru uliopendekezwa na Trump na kuita ni kodi ya mauzo ya Trump, na kisha akaleta mradi wa 2025, mpango huru wenye utata wa utawala wa baadaye wa Republican. Kama ilivyokuwa huko nyuma, Trump alijitenga na mradi huo na kutetea mpango wake wa ushuru, akibainisha kuwa utawala wa Biden ulikuwa umeweka ushuru mwingi katika muhula wake wa kwanza wa urais. Zilikuwa hoja halali, lakini zilimzuia kumkosoa makamu wa rais juu ya mfumuko wa bei na bei za bidhaa. Kuhusu uavyaji mimba, Trump alitetea jinsi alivyoshughulikia suala hilo, akisema Wamarekani katika nyanja mbalimbali walitaka sheria ya utoaji mimba ya Roe v. Wade ibadilishwe na mahakama ya juu, kauli ambayo kura za maoni haziungi mkono. Alihangaika kueleza msimamo wake na jibu lake wakati fulani lilikuwa la kukurupuka. Harris wakati huo huo alichukua fursa hiyo kutoa kauli ya hisia kwa familia ambazo zimekabiliwa na matatizo ya ujauzito na hazijaweza kupata huduma ya uavyaji mimba katika majimbo ambayo yamepiga marufuku utaratibu huo. Majimbo yenye marufuku ya Trump ya utoaji mimba kama alivyoita Harris ni matusi kwa wanawake wa Marekani, alihitimisha. Ulikuwa ni ujumbe uliopangwa kwa uangalifu katika eneo ambalo ana faida kuliko Trump. Hii ni Global TV, naitwa Onesmo Sangalali.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.